Mtazamaji wa Jibu News TV, kama unavyotazama hapa, tupo katika kanisa la TAG Mbagala Mission Center ambalo lipo maeneo haya ya Mbagala Kizuiani, ambalo linachungwa na makamu askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Magnus Mhwiche, ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Na hapa leo kuna tukio maalum ambapo madereva bodaboda zaidi ya 200 wameweza kukutanika hapa na wanapewa elimu mbalimbali kuhusu masuala ya usalama barabarani, lakini pia wakikumbushwa juu ya umuhimu wa kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yao, hasa wanapokuwa katika kufanya kazi zao na majukumu yao ya kila siku. Na kutoka hapa ninayekuletea haya matangazo, jina langu ni Getson Sanga, na utawasikia hapa, utamsikia makamu askofu mkuu wa kanisa la TAG ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Mbagala Mission Center MMC kumradhi, ambaye ni Daktari Magnus Mhwiche, lakini pia utamsikia mkuu wa usalama wa barabarani wilaya maalumu ya Mbagala ambaye ni ASP Asulisie Edward Mwakyonike, utamsikia hapa. Lakini bila kusahau utamsikia mgeni rasmi ambaye ni kaimu afisa tarafa wa Mbagala Theodora Malata ambaye ameweza kumwakilisha mkuu wa wilaya ya Temeke. Karibu twende sambamba ili tupate kusikia kila ambacho kimeweza kujili kutoka hapa.
Maana ni ya ghali. Tukasema tualike watu ambao watajieleza kwamba wanaweza kupata pikipiki kwa namna au kwa njia rahisi. Ndio maana Equity wako hapa, watu wa benki. Tendo hili la leo ninaamini halitawapendeza sana wale ambao wamewaajiri watu wao kuendesha bodaboda, kwa sababu mimi naamini baada ya siku ya leo kuna watu, baada ya wiki mbili tatu, kuna watu watakuwa na bodaboda zao hapa za kwao. Na kwa kufanya hivyo, wale ambao walikuwa wamewaajiri najua hawatatupenda, lakini naomba watupende tu, kwa sababu nia yetu ni kuwakwamua hawa ndugu zetu. Sasa ndugu zangu, tukasema hawa ni nguvu ya jamii. Hawa jamaa ni nguvu ya jamii. Jana nilikuwa na document moja muhimu sana, nimeiitisha toka Dodoma, imefika hapa, inatakiwa isainiwe na mimi. Afisa mwingine anayetakiwa kusaini anauguliwa, yuko Muhimbili. Nayo inatakiwa kabla ya saa 6 iwe imeingia wizarani. Mimi nilipoipata hapa nikasaini, nikawaza ni usafiri gani nimesaini hapa kama saa tano na robo. Sasa huyu mtu afikeje Muhimbili kabla ya saa 6? Bodaboda wakambeba mtu niliyemtuma hapa ghafla Muhimbili, mesaini ghafla amekimbiza wizarani, kila kitu kimefanyika. Kwa hiyo nimefurahia sana juu ya huduma za hawa watu. Baada ya kueleza hayo, ndugu mgeni rasmi, mimi nimepewa kazi ya kutambulisha. Sitawatambulisha, nitatambulisha kwa makundi. Lakini kwanza kabisa nitambulishe mwakilishi wa mkuu wa wilaya ambaye yuko pamoja nasi. Asimame tu apunge mkono, kwa maana baadaye atajitambulisha rasmi, tumfahamu tu. Na pia nimtambulishe Mheshimiwa DTO ambaye wengi tumeshamfahamu. Asante sana. Basi niwatambulishe ndugu zangu kutoka Equity. Wasimame wapunge mikono. Wana vipindi wote hao. Asante sana. Nitambulishe kutoka LATRA. Wengine wametoka nje. Kila mtu ana kipindi hapa. Na ninawasihi msije mkachoka. Naomba tuvumiliane, na sisi tumejipanga kwamba baada ya vipindi vyote tutakula chakula mpaka tunasaza.
Kwa hiyo mlo wa mchana wa leo usipate shida. Tumeandaa dishi la kutosha. Tena mpaka nikawa nawaza sasa chakula chetu watakula nani? Maana ninyi mliofika ni kama nusu. Na mtaacha tu kwa vyote vile. Kwa hiyo naomba msikimbizane. Najua kuna wengine hapa bado mioyo inadunda. Nikawahi kuchukua hela ya tajiri. Nakwambia leo tu, siku ya leo kukosa hela ya tajiri, lakini siku ya leo itakufanya upate bodaboda ya kwako. Asante sana. Basi baada ya utambulisho huo, naona wengine ndo wanaingia sasa. Wakati huu ndugu wanaoingia ni kutoka Equity. Equity, naomba msimame wa kutoka Equity sasa. Timu kutoka Equity. Timu kutoka Equity hiyo. Naone? Haya, mnaweza kukaa. Hebu nitambulishe LATRA sasa wako wote. Uko peke yako. LATRA msimame. Hawa. Ustawi wa jamii msimame. Jamaa hawa. Ustawi wa jamii. Asante. Sasa niende kutambulisha sasa viongozi wa migundi. Sisi tuna migundi. Inawezekana ni new vocabulary, lakini naomba wasimame. Asante sana. Hao ndio viongozi wa vigundi. Asante sana. Asante sana.
Kisha kwa haraka mambo yakaenda. Kwa mchango wenu kiuchumi ni mkubwa, mchango wenu kijamii ni mkubwa, lakini baba mchungaji ameenda mbali, amesema kidini pia ni mkubwa sana. Ndio maana ameona kuna haja ya kuweza kukaa pamoja, tuzungumze, tuelekezane, ili pale kwenye changamoto tuboreshe ili tuwe bora zaidi. Kwa tujipigie makofi katika hilo. Lakini pamoja na msaada mkubwa ambao tunao katika jamii, tumezungumza hapa kwamba ziko changamoto ambazo sisi kama maafisa wasafirishaji tunazikutana nazo huko katika kazi zetu za kila siku. Nikiri kwamba ni kweli nyingine zipo zinajulikana, lakini natamani sana baadhi ya changamoto nizijibu kwa mantiki ya pia kupeana elimu huku tukiwa tunajibiana changamoto hizi, na zile ambazo nitaona kuna haja sasa ya kuongezewa nguvu, basi kama ambavyo nimemwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nitazifikisha katika meza yake ili ziweze kufanyiwa utekelezaji kwa kadri ambavyo yeye ataona inafaa. Jambo la kwanza ambalo limezungumziwa hapa na kiongozi wetu ni swala la usumbufu wa askari wa barabarani kuchomoa funguo katika pikipiki bila kujali usalama wa mwendesha pikipiki na abiria. Bodaboda, bodaboda, labda niseme kitu kidogo. Jambo lolote linalofanyika tofauti na ratiba yako linaweza likawa ni usumbufu, si ndio eh? Yaani wewe una ratiba zako, unajua mimi natoka zangu hapa naenda Kariakoo. Ukafika zako pale Mtoni, unashangaa mtu huyu hapa. Lazima litakuwa ni usumbufu kwa sababu halipo katika ratiba yako. Lakini sasa kwa yule ambaye anafanya ile shughuli, yeye anaona liko kwenye ratiba yake. Si tunaona hapo eh? Yeye anaona yeye ni jukumu lake kusimamia, lakini wewe unaona ni usumbufu. Lakini usumbufu unakujaje? Usumbufu unakuja kwa sababu askari wa barabarani yeye ana wajibu wa kusimamisha chombo na kukikagua. Sawa sawa ditio? Ana wajibu wa kusimamisha chombo na kukikagua. Sasa pale utakapokaguliwa, utakapokutwa na changamoto, usumbufu ndio unaanzia hapo. Tuko sawa sawa? Si ndio jamani? Sasa Sasa mtaniambia kama mnaweza mkawa mpo sahihi katika kila kitu alafu bado wanawasumbua. Hapo sasa itabidi nilibebe. Hilo nawahakikishia nitalibeba. Lakini mimi niwaombe katika hili swala la usumbufu wa barabarani. Inawezekana askari akawa yupo katika utaratibu wake wa kawaida wa kukagua chombo, labda ameona changamoto, lakini kwako ukaona usumbufu. Lakini kama wewe ni dereva wa bodaboda uliyekamilika, uko vizuri na elementi zako, uko vizuri na leseni yako, uko vizuri, yani hauna changamoto, sidhani kama askari yule atakusumbua au anawasumbuaga. Tujibiane hapo vizuri ili tupeane na elimu, lakini tuweze kusaidiana. Ukiwa vizuri, trafiki huyu anaweza akakusumbua. Tuzungumze kirafiki, si ili tusaidiane. Kuna wakati inawezekana wakasumbua. Sasa sawa, mimi nimelipokea. Nimelipokea kwa maana mbili. Moja, uzuri katika risala hii hapa mwisho kiongozi amesema bado kuna changamoto. Changamoto za wengi wetu kuto kutii sheria za barabarani, changamoto za wengi wetu kuto kufuata taratibu. Na ndio maana pia tuko hapa ili tuweze kuelekezana, tuone namna gani tunajikwamua. Si ndio ndugu zangu? Kwa mimi niwaombe sana, ili kuepuka ule usumbufu mdogo mdogo, tuhakikishe zile taratibu zetu za usalama wa barabarani tunazitimiza. Imeongelewa changamoto ya watu kutokuwa na leseni, kupata vishoka ambao wanawapiga leseni mpaka 300,000, 200,000. Imebidi nishtuke nimuulize DTO, 300,000 leseni jamani, si uonevu? Lakini leseni serikali inatoa kwa shilingi 80,000 na ngapi? Wanaojua 80,000 na ngapi unapata leseni? 70,000. DTO ni sahihi? 70,000, 80,000. 83,000 unapata leseni yako. Sasa labda mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu pia ya umuhimu wa kongamano hili, nimuombe kaka yangu, kaka DTO pale, afande DTO, kuwapa kipaumbele bodaboda wote waliofika katika ukumbi huu, wale ambao hawana leseni waweze kumuona afande DTO awapatie utaratibu mzuri wa namna gani mtapata leseni zisizo na vishoka bila kona kona. Hilo si linawezekana ndugu zangu? Na naamini afande DTO atafanyia kazi hilo kwa kuzingatia umuhimu wa kongamano hili na dhamira ya mafunzo haya, na kwa kutambua msaada mkubwa aliotupa Baba Askofu, kwa sababu jukumu hili lilikuwa ni la kwetu afande DTO, uongo? Lilikuwa ni la kwetu kwa sababu moja ya jukumu la askari, moja ya jukumu la serikali pia kwa maana ya wenzetu hao wanaosimamia usalama wa barabarani ni kutoa elimu ya usalama. Kwa hiyo hili lilikuwa ni jukumu lake au lilikuwa ni jukumu letu kama serikali. Sasa kwa sababu tumesaidiwa, basi afande DTO ni kuombe kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vijana hao waliopo katika ukumbi huu ambao hawana leseni au ambao wana changamoto za utaratibu wa namna gani ya kupata leseni, watakapokuona, watakaposema bwana, mimi naitwa George Francis, nilikuwepo siku ile kwenye kongamano na shida ya leseni, afande nisaidie, niombe kusiwe na kona kona. Lakini uzuri mimi pia ni kaimu afisa tarafa Mbagala. Mwishoni nitatoa namba yangu. Kama kuna mtu atapata changamoto yoyote ile inayohusiana na masuala haya, basi tutawasiliana kuona namna gani tunaweza kufanikisha. Lengo ni hili moja, wote tuwe tumekamilika tunapotembea barabarani. Sawa sawa? Makusudi makusudi. Mbona mwitikii? Makusudi makusudi. Ehe, na ili tupunguze zile makusudi zetu tunazozifanyaga, kwa sababu pia huwa tumekamilika. Baba Askofu ananiangalia ile neno ndio nini, wameitikia wenyewe wanajua. Kama unaijua. Kwa ili pia tupunguze zile makusudi, kwa sababu zile makusudi pia saa nyingine ndio huwa zinatupelekea katika shida ambazo walikuwa wanatuonyesha afande DTO pale, kwamba tunajikuta tunaweza tukaingia katika ajali, tunajikuta tunapata usumbufu mdogo mdogo. Kwa hiyo ili kuepuka changamoto hizi ndogo ndogo, basi hebu tufuate utaratibu. Na mimi nikuombe Baba Askofu humu ndani leo ikiwezekana yapite mahudhurio, ili afande DTO atakapoondoka aondoke na listi ya vijana ambao wanajua aliongea nao, walimuelewa, wameona waanze utekelezaji ili aweze kuwapa kipaumbele.
Bodaboda.
Awi. Ajali ni neno hili la ambalo limetoka kwa Waarabu, lakini kwa Kiingereza tunaita accident au wengine wanaweza kusema unintentional injury. Ni tukio maalum linalotambulika na lisilotarajiwa, geni na lisilotakikana, ambalo hutokea katika muda na mahali fulani bila sababu au makusudi dhahiri, lakini husababisha madhara yaliyo wazi, hasa vifo au majeruhi au uharibifu wa vyombo. Ajali hudokeza kwa ujumla matokeo mabaya ambayo labda yangeweza kuepukwa au kukingwa ikiwa matukio yaliyosababisha ajali hiyo yangetambuliwa na kurekebishwa kabla ya tukio hilo. Awi, ajali ni kitu cha bahati mbaya. Mtu asije akakuudhi ukamfukuza na pikipiki yako ukaenda ukamgonga, hiyo sio ajali. Awi, tunaelewana? Mtu akikuudhi au sio unaona huyu jamaa amenikosa kosa akataka kunigonga na ukaamua kumfukuza na pikipiki yako au na gari ukaenda ukamgonga, hiyo sio ajali. Itategemea na nini kapata yule jamaa. Akifa tutakushtaki kwa kosa la mauaji. Awi, tunaelewana? Ajali inakuwa ni kitu ambacho hakijapangwa, inakuwa ni bahati mbaya. Sawa ndugu zangu, tunaelewana eh? Sasa kwenye masuala ya usalama barabarani, vyanzo vya ajali vimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la binadamu ambalo kwa asilimia kubwa, yani makosa ya kibinadamu, makosa ya kibinadamu ndiyo yanayochangia ajali za kiwango kikubwa, yakifuatiwa na makosa ya kiufundi na mwisho kabisa makosa ya kimazingira, kama miundombinu mibovu, sawa, mashimo barabarani, miti imeanguka barabarani, mawe yamedondoka barabarani yakasababisha ajali. Hayo ni makosa ya kimazingira. Lakini kiufundi haya ni madogo madogo, kwamba labda fundi alizembea katika labda kuseti brake, matokeo yake ikatokea ajali. Makosa haya kama nilivyosema, kwa asilimia kubwa sana ni uzembe wetu sisi binadamu tunaoendesha, kwa maana ya madereva. Yaani kila ajali ukiona kwa asilimia kubwa ni uzembe wetu sisi madereva, kutokuwa waangalifu, kutokufuata sheria za usalama barabarani. Unakimbia kimbia tu, unajua kabisa hii barabara sijui, wewe unakimbia kimbia tu, umekwenda umekunywa pombe zako, umelewa, unaingia barabarani, unasababisha ajali. Awi, ajali kwa kiwango kikubwa inapoteza nguvu kazi. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja Mataifa, watu 3,400, watu 3,400 wanafariki kwa ajali za barabarani kila siku. Awi, kila siku watu 3,400. Unaweza kaona ni kiwango kikubwa sana cha idadi ya watu. Kwa hiyo mimi na wewe tuna wajibu mkubwa sana, tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunaendesha kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani, tunaongeza umakini barabarani, tunaendesha kwa kuwajali watumiaji wengine wa barabara ili kuepuka kupoteza hii idadi kubwa ya watu. Awi. Kama tulivyosema kwamba makosa mengi ya binadamu. Unaweza kaona hapa gari anakuja kule mbele, lakini huyu jamaa kwa makusudi kabisa anaamua ku overtake. Hili ni tatizo kubwa. Ku overtake haiko kwenye magari tu, hata kwenye pikipiki huwa una overtake. Ume overtake kwa spidi kubwa, matokeo yake unakwenda kushindwa kudhibiti chombo chako, unaingia kwenye gari au umegongwa na gari. Awi. Mambo kama hayo unaweza kuona haya ni mabasi ya kubeba abiria. Mstari wa katikati hapa umekataza kabisa. Mnaona hiyo michoro ya chini ya barabara kwenye lami hapo. Hii mistari imekataza kwamba hapa haparuhusiwi kuovertake, lakini kwa makusudi kabisa hawa madereva wote watatu wa haya mabasi wameovertake. Na tunavyoona barabara inaenda kwenye kona. Je, unajua ni nini kinatokea huko mbele kwenye kona? Awi. Lakini nilitaja kwamba kuna makosa ya vyanzo vya nini vya kinadamu. Vyanzo vya kibinadamu ni kama mwendo kasi, mashindano kwa madereva, wanashindana barabarani kama hao niliosema, Uchovu na hatimaye kusinzia. Ukiwa unaendesha chombo cha moto, unaendesha mathalan labda pikipiki au gari lako, ukianza kupiga miayo, ndugu yangu, chukua hatua. Ukipiga mwayo wa kwanza, ukipiga mwayo wa pili, wa tatu, kinachofuata ni kulala. Awi, nakushauri, mko na ndugu zako mnasafiri kwenye gari, mkiona dereva wenu amepiga miayo, mwambie tukupokee, au kama hakuna dereva mwingine aegeshe sehemu salama, apumzike angalau hata kwa nusu saa, ndipo aendelee na safari, kuliko kukubaliana na kuendesha kwake kwa kusinzia sinzia kunaweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo vifo, majeraha na hata kuharibu miundombinu na nyinyi wenyewe kupoteza chombo chenu. Awi, kuvipita vyombo vingine vya moto bila kuchukua tahadhari, unaamua kuovertake na hauchukui tahadhari kwamba hapa napo overtake ni salama. Kwenye kona wewe una overtake, kwenye mlima haujui ni nini kinakuja kule mbele yako una overtake. Hilo ni tatizo. Lakini kutoheshimu alama na michoro ya barabarani, madereva wale wamechorewa kabisa kwamba hapa haparuhusiwi kuovertake, lakini bado wamediriki kuovertake. Kubeba abiria zaidi ya mmoja kwenye pikipiki. Wewe umebeba mishikaki minne, na mwendo kasi. Ukifika kwenye sehemu ambayo labda barabara imeharibika, unashindwa kudhibiti chombo chako, matokeo yake mnakwenda kuanguka. Awi. Haya, vyanzo vya kiufundi ndio hiyo tumesema, kwa mfano kupasuka kwa pipes katika mifumo ya brake, kupasuka kwa magurudumu ambayo hii ni kwa yale magurudumu ambayo yamekwisha muda wake wa matumizi. Lakini pia labda kuharibika kwa mfumo wa usukani. Hawi. Vyanzo vya kimazingira nilishavitaja: hali mbaya ya hewa kama mvua kali na upepo mkali, mashimo makubwa barabarani, na hii nimewaambia, barabara usiyoijua endesha kwa mwendo wa tahadhari sana. Sawa? Barabara usiyoijua endesha kwa mwendo wa tahadhari sana. Kuna ajali moja ilitokea pale maeneo ya tunaita kwa Mkongo, barabara ya Chamazi. Jamaa wamepita, wameenda wakazika mwenzao huko walikoenda kuzika. Wakati wanarudi, wamerudi wamepakizana kwenye pikipiki mishkaki. Wako spidi kweli kweli. Walipofika eneo hilo, dereva wa lori alikuwa amekwepa shimo, yuko kushoto zaidi. Huu dereva wa pikipiki lengo lake ikataka ni mpite wa lori. Matokeo yake akaenda akapiga shimo na wakaingia chini ya lori. Kifo chake kikawa kimemkuta hapo. Awi. Lakini nimesema swala la kuanguka kwa labda vitu kama mawe, miundombinu kwa mfano miti ya umeme, au miti mingine, au kuvunjika kwa madaraja. Unaweza kaona picha kama hizo. Hizi ni ajali zinazosababishwa na nini? Na makosa ya kimazingira. Lakini haya mambo muhimu ya kufanya sasa kwako wewe. Sawa? Nilishazungumza kwamba lazima uwe katika hali njema ya kiafya, uwe na akili timamu, hakikisha una leseni hai ya udereva, chombo chako kiwe katika hali nzuri, magurudumu yawe na upepo wa kutosha, maji ya kutosha kwa maana ya wiper, coolant ya kutosha. Kuna baadhi ya pikipiki zina coolant, si ndio? Awi, mnafahamu hiyo kwamba kuna baadhi ya pikipiki zina coolant, zina rejeta, zile pikipiki kubwa zile, acha hizi za kawaida hizi. Awi, lakini mifumo ya vilainishi iwe haivujishi oil. Lakini kagua gari na kagua pikipiki yako, uiangalie vizuri. Kama ni gari, tunakushauri asubuhi unapotaka kuendesha gari lako, fanya kagua gari lako. Umepaki gari lako kwa zaidi ya masaa 4, zunguka gari lako. Inawezekana huko mtaani unakokaa kuna mtoto alikuwa anacheza na ameingia yuko chini ya tairi. Wewe umekuja na haraka zako, umeingia kwenye gari, unawasha, unasikia mama, watu wanapiga kelele. Awi, sisi polisi hatutakuelewa. Hatutakuelewa. Dereva unatakiwa ukague nini? Umeacha gari kwa muda mrefu, kagua, ulizunguke, uone gari langu liko katika mazingira salama, hakuna shida. Sawa? Ni jambo muhimu sana hilo. Haya.
Jambo jingine, maadili kwa madereva. Sasa madereva pia mna maadili yenu ambayo lazima muyazingatie. Awi lazima muyazingatie. Dereva lazima uwe msafi na nadhifu nyakati zote unapokuwa kazini. Haiwezekani umekaa wiki nzima t-shirt yako hujafua. Unatoa harufu mbaya kwa wateja. Alafu unaanza kulalamika kwamba fulani atakuwa ni mchawi, mbona kila siku wateja wanakuja kumtafuta yeye. Kuwa msafi ndugu yangu, awi. Kuwa msafi. Nyoa nywele zako vizuri, nyoa ndevu zako vizuri mzee. Awi. Lakini kuwa msiri kwa hayo unayoyasikia kutoka kwa wateja wako, na kama unamwendesha bosi, hayo mambo anayoongea bosi umeyasikia, umebahatika kuyasikia, hicho kifua chako lazima kiwe na freezer, awi. Sio unakuwa na friji ambalo haligandishi. Wewe kila jambo unalolisikia unalisema huko. Wewe umekuwa msemaji. Awi. Dereva lazima utunze siri. Kuna watu wengine mnawabeba mnapeleka kwenye nyumba za ajabu huko. Unaenda unasema sema, utavunja ndoa za watu. Hayakuhusu. Awi. Lakini kuwa msikivu pia kwa viongozi au abiria unaowabeba. Epuka matumizi ya simu ya mkononi. Sawa? Awi. Lakini pia usafi wa chombo chako na yenyewe ni muhimu sana. Wewe toka ulipopewa pikipiki ya mkataba una zaidi ya mwezi hujawahi kuosha hata pikipiki yako. Unategemea nani atakupa mkataba tena? Nani akupe pikipiki wewe ambaye hutaki kuosha pikipiki?